Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara ameweza bwana naye pia kufunguka kuhusiana na ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz, ambako Haji Manara bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hii video ni alipokuwa akifuturisha na akawa pia amempa mwaliko Diamond Platnumz, ambapo Haji Manara alisema hivi.
Diamond amesema hapa, bwana, kila siku unafuturisha utafilisika. Ndio hicho ukipata huko kidogo unaona raha tu, wengine si raha zetu kukaa na watu, mnafuturu, mnakula, mnacheka. Na wewe unajua zamani mimi na wewe tuko tunaalikana katika mialiko ya aina gani? Sasa hivi hatualikani, tualikani tena. Lakini nikuombe pia mdogo wangu, umeingia katika swala tano na mimi nathibitisha hilo. Basi iliyobaki oa, oa, oa. Au mnasemaje kina mama? Oa ndugu yangu, unajua raha ya swala uwe una mke. Unaona mimi mwenzio na swali nina mke, na wewe oa. Na kuomba mdogo wangu, niko chini ya miguu yako, Ramadhani ijayo isikukute ukiwa msela. Vuta jiko. Sikupangii nani, ingawa mimi napenda kwenda Unguja, lakini oa.
So baada ya Haji Manara bwana kuwa amesema hivyo, akaja akasema kwamba wacha niwe wa mwisho kuandika kitu kuhusu mdogo wangu huyu na swaiba wangu bwana harusi mpya nchini. Haijalishi chochote, lakini alhamdulillah kaoa na akashatimiza sunna ya Mtume na maagizo ya Allah. Familia yake imeshampongeza na yeye kathibitisha kaoa. Iliyobakia hatutakiwi tunune wala kuitia doa, kwamba kuitia madoa hii ndoa. Anasema na mnaosema ni kiki na drama mnakosea sana. Hata shekhe wa mkoa ambaye anaonekana akifungisha hii ndoa kwamba na mnaosema ni kiki na drama mnakosea sana. Mnakosea sana na mnamkosea hata shehe wa mkoa ambaye anaonekana akifungisha hii ndoa. Anasema well done boy and all the best, na inshallah unitangulie kwenye sherehe yako ya harusi kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba. Unitangulie kwenye sherehe yako ya harusi kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba. So maana yake Haji Manara pia anataka tena kuvuta jiko hivi karibuni nini? Kwa sababu jamaa anasema unitangulie kwenye harusi yako, kwenye sherehe yako ya harusi kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba. Anasema kaka yako siwezi zinaa na suni utanikuta kwa mwalimu wangu Sheikh Walidi nikikufuata katika jambo jema ulilofanya. So manake ndio hivyo jamaa bwana naye anataka kuvuta jiko aweke ndani. Comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba tutajie watu bwana wachokozi kweli kweli, lete tutajie mume wa Mwijaku. Huyu akaja akasema pia kwamba Bugatti ni mmoja tu, walelelelele, eri Bugatti, natamani niwe rafiki yako, niwe na rafiki kama Manara. Anasema kwamba Ponjoro kwa kispika. Huyu akaja akasema pia kwamba afadhali moyo wangu sasa umetulia, maana drama za mahasidi ni nyingi. Hakika Zuhura, Allah awe mlinzi wa ndoa yako, mdumu inshallah. Kwa sababu kwamba yolo Said, ndoa ni ndoa, ndoa ni ndoa na ishafungwa. Kiufupi tumeshinda bila vita. Ya walimwengu ni mengi ila masikio yameziba. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba Haji Manara kama unamjua mume wa Mwijaku tuambie. Kuna interview ambayo Mwijaku bwana alifanya, badala ya kusema mke wangu akasema mume wangu. Sasa ndio maana hapo watu wanamwambia Haji Manara kwa sababu Haji Manara na Mwijaku agazi hivi. So hapa anamwambia eti Haji Manara tutajie mume wa Mwijaku. Kwa sababu kwamba mume wa Mwijaku si Harmonize jeshi. Huyu akaja akasema pia kwamba wazinifu wastaarabu kuoa, kwamba wazinifu wastaarabu kuoa na kuacha ili mkimbie zinaa, kazi yenu kuonjaonja tu. Huyu akaja akasema pia kwamba sisi na Gwajiwize anasema kwamba tunakiamsha kesho. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje na wewe fanya uoe Bugatti, kwa sababu kwamba hivi kuku ana vidole vingapi? Huyu akasema kwamba mashallah mashallah, Huyu akaja akasema kwamba washaachana Bugatti, hujui, huna taarifa. Kwa sababu kwamba hatimaye shauri lako kusikilizwa. Anasema kwamba ila alishaoa huyu kitambo sana Haji Manara. Huyu akaja akasema kwamba si useme tu kama ulijua ni kiki ndo unaona mpaka uthibitishe. Huyu akaja akasema kaka naona kama mimi tu hatujui kwamba kaka naona kama mimi tu hatujui wote. Tunachofanya hapa ni ile kama TFF na Yanga. Anasema hii Manara naona kama hatuchezi. Huyu akaja akasema pia kwamba anakunywa mapombe alafu anasema unakunywa mapombe alafu unasema una swali. Hebu acha basi kuzingua. Huyu akaja akasema mashallah, mtumishi mmoja wa Mungu anasema kunywa pombe sio dhambi, ila kunywa pombe inaweza ikakupelekea kufanya dhambi. Kwa hivyo manake anaungana na Waroma kwamba kunywa pombe ila usilewe, kunywa pombe kwa kiasi, isije ikakupelekea ukafanya dhambi. Kwa sababu kwamba nilikuwa nashindwa kwamba nilikuwa nishindwe, kwani kaka Haji lipi limetokea? Anasema nimekesha kwa hii akaunti tangia jana. Huyu akaja akasema Bugatti ile Bugatti, Mwijaku naye kaolewa huko. Huyu akaja akasema pia kwamba mwisho umeharibu, kwa sababu kwamba mtu ana ndoa tano zilizokufa alafu anakuja kushauri wengine kwamba kuoa. Anasema kwamba hii kitu inahuzunisha, kwa sababu kwamba mzee kaongea fact sana isee. Huyu akaja akasema kwamba aliwahi kufunga ndoa, tutembee na huu mstari wanangu. Anasema kwamba mengine tutajua huko mbeleni. So ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba baadaye nitasema ilikuwaje. Yeah, huyo ni Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba nami nimefurahi sana sana tu Zuchu kuolewa. Binti ametulia sana. Ana sifa, anasema kwamba anasema Zuchu ametulia sana na ni sifa ya mwanamke tabia. Okay.